Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, karibu tena kwenye dawati letu la habari. Wakati taifa la Tanzania likiwa kwenye majonzi makubwa baada ya kumpoteza waziri mkuu wa zamani Edward Ngoyai Lowassa, Chadema wanafanya maandamano makubwa siku hii ya leo. Hivyo siku hii ya leo ni siku ambayo pia mamia wameweza kupokea mwili wa Lowassa Kilimanjaro, lakini pia wakati huo huo maandamano makubwa yakifanyika, maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yakifanyika katika jiji la Mwanza. Safari ya kuelekea makazi yake ya kudumu kwa mwili wa waziri mkuu mstaafu wa Tanzania hayati Edward Lowassa inaendelea baada ya mwili wake kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA na kupokelewa na mamia ya wananchi. Mwili wa waziri mkuu mstaafu wa Tanzania hayati Edward Ngoyai Lowassa umewasili siku hii ya leo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, lakini pia baada ya kuwasili, msafara wa kwenda kijijini kwake Ngareshi, wilaya ya Monduli mkoani Arusha ukaanza moja kwa moja. Msafara huo ulikuwa na magari zaidi ya 100 likiwemo la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ambalo lilibeba mwili huo. Mwili huo umewasili KIA siku hii ya leo Alhamisi tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka 2024 saa 11 na dakika 22 asubuhi ukitokea Dar es Salaam na kupokelewa na waombolezaji mbalimbali wakiwemo wakuu wa mikoa, lakini pia mkuu wa mkoa Nurdin Babu wa Kilimanjaro, John Mongella wa Arusha na Waziri Kindamba wa Tanga wakiwa na kamati zao za usalama. Ndege ya serikali ndiyo iliyobeba mwili wa Lowassa ikitanguliwa na ndege mbili za shirika la ndege la Tanzania ATCL zilizowabeba waombolezaji mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali, wasanii, ndugu jamaa na marafiki. Mwili huo ulishushwa katika ndege saa 11 na dakika 35 asubuhi na askari wa JWTZ kisha wakauweka kwenye gari maalum. Pia ndege hiyo iliwabeba baadhi ya wanafamilia akiwemo mjane wa Lowassa, Regina na watoto wake, lakini pia mtoto wake mkubwa Fredrick pamoja na wajukuu zake. Baada ya kushuka, Mama Regina aliongozana na wakuu hao wa mikoa Mongella, Kindamba na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye ni mwenyeji Babu Kuteta, naye huku wakielekea katika magari yaliyokuwa yameandaliwa. Baada ya kupanda katika magari, msafara ulianza kuelekea Monduli. Lowassa amefariki dunia tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2024 akiwa na umri wa miaka 70 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya magonjwa ya kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu. Taarifa ya msiba huo ilitangazwa na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango kwa niaba ya rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwili huo wa Lowassa utazikwa Jumamosi tarehe 17 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024 na Rais Samia ataongoza waombolezaji katika kuhitimisha safari ya mwisho ya Lowassa hapa duniani. Baada ya mwili huo kuwasili kijijini kwake, shughuli mbalimbali zimeendelea kufanyika, lakini pia shughuli hizo zitaendelea hadi kesho, zikiwemo za wananchi kuuaga pamoja na kuagwa kimila. Mapema leo asubuhi, gari la matangazo lilikuwa likipita viunga mbalimbali vya jiji la Arusha kuwaomba wananchi kujitokeza barabarani pindi mwili huo utakapokuwa unakatiza ili kupata fursa ya kumuaga mpendwa wao. Lakini pia kifo cha Lowassa kimewagusa Watanzania wengi sana.
Enzi za uhai wake, Lowassa amewahi kushika nyadhifa mbalimbali serikalini ikiwemo ya waziri mkuu wa Tanzania aliyoihudumu kwa miaka miwili kuanzia Disemba 2005 hadi Februari 7 mwaka 2008 alipojiuzulu kutokana na kashfa ya Richmond. Pamoja na mambo mengine, Lowassa atakumbukwa kwa kuchagiza siasa za upinzani mwaka 2015 alipoamua kujiondoa katika chama alichokulia na kumlea, Chama cha Mapinduzi, na kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na baadaye kuteuliwa kuwa mgombea urais wa chama hicho huku akiungwa mkono na vyama washirika vya NCCR Mageuzi, CUF pamoja na NLD vikijulikana kwa jina la Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Katika uchaguzi huo ilikuwa mara ya kwanza kwa mgombea wa upinzani kupata kura asilimia 40 ya kura zote, na mgombea wa CCM hayati John Pombe Magufuli alipata kura asilimia 58. Endelea kutufuatilia zaidi na mengi zaidi tutakujuza hapa. Hii ni Uhuru Media Online.